Police officers ascended on them. Rushai tear gas on them, wananunua tu maji. So the children had to run.
Kwa sasa, if I may ask, hata mimi nikitoka tu hapa niende nikaichukue maji hapo itakuwa ni shida.
Yeah. It is a nasty thing.
Now it's a problem. Sasa
Aujiona wametoka hapo na mapanga, unasema walikuwa wameshika panga, they were just girls. Oh my God, I'm loving that school.
unajua
I am loving that school.
it's like sahii tutoke hapa, eh? Saa ile tunaenda break, tuende tukatafute maji ama anything that we need. So tukifika hapo nje ya gate ama tukifika ya nje the other gate, tukienda kwa barabara, polisi watu attack hapo. We are two, lakini tupate like 10.
35 girls and then 50 men and women, grown men, because 35 children.
Eh?
I'm about when I was like from 4 ilikuwa 16 years. 16, I look at myself and I was 16. I was 16 years. You know nothing.
You just know what you are being taught there in the school.
Basically, yes.
Na ile yenye mama anatupiga tu pale
Mi nilikuwa nafikiria tu break, tea time. Tea time.
na kikombe, ukisikia kengele hata ungoji teacher kanyage nje ya mlango.
Tea time. Because tea time, we at my school used to be surprised with different things. Today unapata ni bacon, kesho ni kitu fulani. So I used to be like, oh my God, what are they going to surprise us with? Unaona? So it was, that is the only thing. Hata nikiwa drama festival, and that is the only thing I was thinking, tea time. And people at school are having tea time when I'm here. But I loved drama.
Yeah.
I loved everything that was extracurricular. Unaona? So I'm imagining myself in that uniform. Nilikuwa nimechana nywele hivi na nikajipaka, yani just a naive girl with zile vitu zinaitwa leg warmers, with the leg warmers, feeling so sexy. So oh my God. And someone throwing tear gas at me. Tear gas on children.
You know,
50 police officers, wanaume wakubwa kubwa, mnakimbia na kuharass watoto wadogo. Nyie hata shika adabu zako wewe.
hata unaweza let me tell you.
Yes.
Sasa nikuulize, polisi ndio huyo. Unaenda kuharass hao wasichana. Ni nini nakubebanga kwa akili usahau? Mtoto wako anaweza kuwa hapo.
But then if they forget,
Mtoto wako akiwa ako hapo, alafu rushe tear gas impate yeye na dedi hapo hapo.
impige kichwa apasuke kichwa.
What will you do?
Why would you do that?
Na ni wewe tu.
Ah, ni watoto wakwenda wakishaona tu polisi wanashtuka, of which now si kama kitambo sisi, these ones, you just go and you tell them, you just be like, you know what, kids, this is what is happening, sawa, and for your safety, please kaeni kwa bus because this is the order that we've been given.
Utafeel aje?
Just talk to these people. What happened to talking to people? Polisi mkubwa wewe unachukua tear gas unagonga mtoto nayo.
Hao walikuwa tu kama walitoka nje na kelele.
These were messengers. You do not, ni wapi messenger anakuja kuget harassed, Tilda? Unabakwa usifanye ni messenger. Mwemetumwa kuja kuambia.
Kwanza hata hao polisi wamekosea, hao ni manabii.
Yeah.
Hao ni manabii.
Yes.
And you know, nabii akikuja akubembelezangi. I think you know that. Nabii akikuja anakuambia, nakuambia hivi. Ufanye hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Messenger, yes. Messenger achapwi.
Kuko hivi na hivi na hivi. Usipofanya hiyo ni shauri yako.
You know, back when, I'm going to say back when, sawa, even when the Spartans were fighting the other people, obviously there were messengers who were sent, wanakuja kusema nyinyi, sawa, tunakuja kuattack.
Nimekuambia. Yeah. Yeah. Yes.
We are coming to attack you, Spartan people.
Yeah.
Sawa. They were not killed. You never harass a messenger. These were messengers. If you have issues with Cleophas Malala, you go after Cleophas Malala. He is a grown man. But I'm loving how people were there. Kulikuwa kumejaa watu wanakuja kuona play. Walizuiliwa. It's like they thought, I don't know, it was like they have PTSD, yeah?
Sasa watu walikuwa wanataka nani awatch hiyo nini drama? Si ni sisi nafaa tuende pale tukae, at least we enjoy. Wanatuigiza sisi.
Yeah, they are saying what we are nini.
Tuende at least tuone, wa mtoto wangu anafanyanga, wacha niende nikamuone, at least hata atafeel vizuri, mamangu alikuja ama babangu alikuja akaona venye, yani kitu huwa anafanya. At least ina make sense.
Mpaka na watu wengine walikuwa wamekuja.
Watu ndio hao wamekuja wanataka kuona what is happening, and then you are there unatuma maaskari ama
Wakuje kuharass mtoto.
mtoto. No, Mr. President. Sasa anaitanga nani huyo msichana wake?
Hey, Rachel.
Rachel is the wife. Aki sijui.
Michelle.
Michelle ni wa Obama.